Mtazamaji wangu, ninakusalimia. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry, kanisa ambalo tuko hapa Roysambu Flyover. Ukitoka town utaingia gari namba 44, namba 45 na gari 17 za Mwiki, na ukipita safari pa kidogo, mkono wako wa kushoto utaona kanisa letu kubwa mahali pale. Ni kanisa ambaye kila mtu ni mtu mahali hapa, na ukikuja Jumanne na Jumatatu tuko na huduma, na Mungu atakubariki na Mungu atakuonekania katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, nataka nikuletee neno la Bwana na hali ya kufundisha watu vile watu wamefungwa na vile Mungu atakufungua, ndio maisha yako iweze kuendelea na kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Shetani ni wa kuisha na anangojea kuchomeka na ana make sure sisi ambaye tumeokoka tutaishi kwa shida, tutaishi kwa obaoba, tutaishi kwa bila ndoa, tutaishi bila kazi. Lakini leo tumemtambua hiyo maagano ya kusema tunaenda kuyareba na kuiondoa ndani ya maisha yetu.
Yes. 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 Kunaiamsha mizimu ije kukusalimu, na wote waliokuwa wakuu wa dunia huwaamsha.
Aha. Aha. Sikia, na wote waliokuwa wakuu wa dunia, wale walitangulia, wale walikuwa wakuu wa dunia, wanaiamusha, wanaamushwa. Hebu rudi hapo tena.
Kunaiamsha mizimu ije kukusalimu, na wote waliokuwa wakuu wa dunia huwaamsha kutoka viti vyao vya enzi, wote waliokuwa wafalme wa mataifa.
Aha. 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 Nimesema zingine ni za wale walikuwa wakubwa, wale walikufa kitambo, inaenda inabadilishwa, unaletewa wewe, unaanza kuuziwa kwa maduka, kumbe unanunua vitu za watu waliokufa, zinaanza kuamushwa, zinaanza kuamushwa, ianze kukumaliza wewe. Kama mtu alikuwa amepatiwa mamlaka na hiyo mamlaka ilitokana na shetani, inaanza kuamushwa. Ikiamushwa, unafikiri maisha itakuwa mazuri? Kazi yake ni ku make sure umeisha na umeangamia. Na hivyo hivyo wale ambao wamekataa kuokoka, wakati watakufa, kama watakuwa ndani ya Yesu Kristo, hiyo mizimu ndio wataenda kuishi naye. Are you understanding me?
Yeah.
Eh?
Yep.
Kwa hivyo shetani anajua kule amekaa, hataki kwenda peke yake. Anataka kuamsha wale ndio wakuje wakae na wewe wakuangamize. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wanaamsha mapepo ya manyoka. Kwako inakujaga kila wakati na kustua. Inakuja inakufanyia tabia mbaya. Kwa sababu iliamushwa ikuja ikuangamize. Lakini nataka kusema leo, kama tumeokoka na tuko ndani ya Roho Mtakatifu, lazima tutasimama na Jehova na tutamshinda shetani, tutafunga njia zake
Hallelujah. Yes.
Yes.
na tutaangamiza njia zake. Sema amen.
Amen.
Amen. Mstari wa 10, wote kwa pamoja watakwambia,
Wote kwa pamoja watakuambia,
nawe pia umedhoofika kama sisi.
nawe pia umedhoofika kama sisi. Unasikia vile shetani anakuambiaga? Akuongeleshi kwa sauti. Si hata saa hizi, isipokuwa nikuambie vile Mungu anasema. Hatusikiagi sisi wote sauti ya Mungu. Sasa anakuambia hata wewe umedhoofika kama sisi, kwa sababu mizimu ni kitu imekufa.
Umedhoofika kama sisi.
Mizimu ni kitu haiongei. Mizimu ni kitu haitembei. Mizimu ni kitu haiwezi fanya biashara. Mizimu haiwezi kaendesha gari. Mizimu haiwezi kaoa. Sasa inakuuliza hata wewe ni mdhaifu kama sisi, kwa sababu imekufanya kitu bure. Ime make sure mambo yako yote imeharibika. Ime make sure kazi haiendelei. Ime make sure biashara haiendelei. Kwa mfano kama wewe dada, simama. Nyinyi mmesoma sana na wengine wenyu mko na madigrii na madiploma. Eh? Lakini hakuna mtu ako na kazi. Do you know why? Baba yenu ni mtu alikuwa na mali sana, lakini alikuwa enda kwa mganga. Na wakati alienda pale akapatiwa maguvu za giza. Ile mizimu alipatiwa sasa inawatembelea kwa nyumba yenu. Hamwezi kaa na doa, either doa ivunjike, mzee aende au afugwe au akufe, hiyo ndio kitu inaendelea kwenyu. That's why. Sasa mizimu inakuulizaga hata wewe umeokoka, tuko wadhaifu kama sisi. That's why. Brother, unaanza biashara, unaanza kuuza manyama, unapata siku moja 30,000, kwa muda inakuja inaisha. Why? Ulikuwa na kazi yako mzuri, ulikuwa na biashara kubwa, ulikuwa na account, ulikuwa unaweka 500, 600, mwisho ikaisha, mkaanza kukosana na mama, wazazi wakakukataa, makesi ndio hiyo. Kwa nini? Shetani anakuchekelea ukienda kwa barabara bila chochote, inakuchekelea, inakuuliza kwani hata wewe ni mdhaifu kama sisi?
Sababu mizimu hakuna kazi inayofanya, haiwezi fanya biashara, haiwezi olewa, haiwezi fanya chochote. Sasa imekufanya vile ilivyo, muishi pamoja kama hizo mapepo imekufa. Nimesema wapendwa, kama tumeokoka, kama tuko na Yesu, hiyo mapepo ya kuzimu, hiyo mizimu ambayo inaongea, hiyo ambayo inatuongelesha usiku, inaongelesha biashara zetu, inaongelesha ndoa zetu, inaongelesha miili yetu,
Yes. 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 Ndio. Yes. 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 Ndio.
Yes.
tunaikataa siku ya leo.
Yes.
Jesus name.
Jesus' name.
Jesus name.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaifunga. Unajua Biblia imesema tumepewa nguvu na mamlaka. Wakati umefika, hatutapatia shetani nafasi. Kama ni kumkemea ni kumkemea, kama ni kumlaani ni kumlaani.
Yes. Yes.
Tunamwambia devil,
Yes.
Yes.
come on.
Yes.
Haleluya! Kwa sababu the problem tumepatia shetani nafasi.
Yes.
Ukiona pepo badala uombe, pastor, guy, pastor, halo, amuka, amuka. Ndio hii, ndio hii. Ndio hii, tufanye nini? Kemea. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunakaa na shida kwa sababu tulipatia shetani nafasi. Unaanza kukopa loan. Kabla loan iishe, duka inaanguka tena, unarudi kwa loan tena. Na hivyo ndivyo watu wengi wako hapa. Wako na loan sana ya Equity na Cooperative na nini? Hapa.
Ndio.
10, 20, 30, 60, 40, 200 imeisha, iko hivyo. Wakati tu unaona umechukua loan, sasa hiyo inakuwa mzuri sana, ndio ulipe karoni. Ukimaliza tu kwenda kulipa karoni kanaanguka kote, unasema wacha niende nikakope ingine. Wakati umefika, kilicho cha shetani kiende kwa shetani,
Yes.
Yes.
na kilicho kwa Mungu kiende kwa Jehova.
Yes.
Ndio.
Hii mashine nimekataa kulialia kila wakati, kusema haiwezekani, nasema yote inawezekana kwa Jehova.
Yes. Ndio. Yes.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Unaanza ndoa leo ukianza kukuoa. Hata saa hii wazee walikuwa na kesi hapa hapa saa hii. Kijana wakiulizana msichana wanakubaliana. Wakikuja kupaka ndoa mambo inaharibika. Kwa sababu kuna mapepo inaongea ndani ya familia. Hawezi kitu inafaulu. Ukipata mtu mnataka kuona kabla muone, hiyo mambo inakuja inaharibika. Ukichukua pesa unataka kununua nyumba, kabla ununue nyumba mtu anagojeka kwenyu. Misimu inakula ile pesa, ikiisha ndio unaanza tena kilio kutafuta pesa ingine. Nimesema kuanzia leo tumekataa shetani kuongea ndani ya maisha yetu.
Yes. Ndio.
Yes.
No more.
No more.
Hiyo mapepo kuongea tumeikataa.
Yes.
Yes.
Tumekataa.
Mapepo ya babu zetu, manyanya zetu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ilikufa kwa umasikini, ilale na ikae kuzimu.
Yes.
Sisi ni wa Jehova, tutabarikiwa.
Ndio.
Sure.
No more.
No more.
Yes.
Na mimi nimesema leo, hata kama ni nyanya yako anakupeleka kwa mganga au kama ni mzazi wako. Unajua kuna wazazi wengine ni mtoto wake amezaa, lakini kwa sababu anataka hiyo pesa iendage kwake, anapeleka mtoto wake kwa mganga. Nimesema hakuna mtu atakula mali yako.
Ndio.
Endelea kusoma.
11. Fahali yako imeteremshwa kuzimu.
Imeteremshwa kuzimu. Haleluya. Hapa ndio mambo iko wapendwa. Oh my God. Wewe haukuzaliwa ukiwa masikini, haukuzaliwa ukiwa mtu ambaye hapendeki, haukuzaliwa ukiwa mtu hawezi akaolewa, haukuzaliwa ukiwa mtu ambaye hawezi akainuliwa. Lakini wale walikupeleka kwa uganga, wakakupeleka kwa uchawi, wakakuweka kwa nyungu, wakapelekea majini. Na leo nimesema majini imesemekana ni mapepo ya kuzimu, na majini iko, lazima tuikatae. Sasa imeteremsha ikaenda. Kama ni nywele yako ilitolewa usiku, kama ni tai yako ile unapenda ilipotea, nguo ya ndani ulikuwa umeanika ikaenda, Socks ya mtoto ilipotea, nyota ikashukuliwa ikapelekwa kuzimu. Iliteremshwa wapi?
Kuzimu.
Kuzimu. Watu wanaonaga you are smart girl, you have a good style, yes, but you cannot get married. Wewe ni mtu umesoma, you have a degree, but you cannot get a good job. Ufahari wako ulishukuliwa, Umaarufu wako ulishukuliwa, uheshimiwa wako ulishukuliwa, ukapelekwa kuzimu, ukapelekwa kwa mizimu, ukapelekwa kwa majini. Nasema siku ya leo, mahali shetani ameweka baraka zetu,
Name.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja. Nilikuambia leo ni kukufundisha. Si kwa sababu ya theology what? Because of the Holy Spirit.
Amen.
Yes.
Tusisome Biblia kama novel. Na ndio watu wanapinga. Nisikia mtu mwingine akisema ukiona siku hizi kanisa zimeinuliwa, ati mtu anaenda kwa shetani, anapatiwa nguvu, anapatiwa kipawa ndio afanye kazi. Shetani hawezi toa siri ya shetani. Na shetani hawezi ponya ugonjwa.
Yes.
Shetani hawezi kukuambia kwenyu kuna mapepo, unaenda nyumbani unakuta ile mapepo. Shetani ni kukufunga macho, lakini nabii wa Jehova na Roho Mtakatifu atakufunulia.
Yes.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi nilisema hata kama kuna watu wanafanya hivyo, kuna Roho wa Mungu Mtakatifu.
Yes. Ndio.
Na Roho wanafanya kazi.
Yes.
Mwimbaji mmoja aliimba kama mti haina ndege au matunda hawezi ukatupia mawe.
Yes.
Kama hakuna Kama hakuna matunda huwezi tupa mawe.
matunda.
Ukiona mtu ya Mungu amesimama na ukweli akipigwa, kuna matunda inaonekana juu yake.
Yes.
Ndio mawe imeinuliwa. Wale wanakupiga, wanakupiga na uganga na uchawi, wameona matunda ndani yako.
Yes. Ndio.
Yes. Sema.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na usiogope kushukiwa. Usiogope.
Ndio.
Kwanza ukiogopa kushukiwa, kama wewe hauwezi shukiwa, wewe sio rafiki wa Yesu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Furthermore, hallelujah.
Amen.
Wale wanaongeaga hivyo, hata shura yenyewe, hata sauti huwezi jua ni ya shura. Lakini Yesu ni Yesu mwana wa Mungu.
Amen.
Nimetangaza leo wale wanasikia neno la Bwana.
Yes.
Kama umaarufu wetu ulishukuriwa.
Yes.
Unajua kama mimi, my God, na Mungu akaniambia, Pastor, do you one thing? Hata wewe ulikuwa umetupwa huko. Hakuna kitu ungepata mzuri. Hata ufanye kazi gani? Mimi nimefanya kazi nyingi. Hata jamaa mmoja akatoka Uganda, is my kama mama yangu kwa sababu is cousin to my mother. Tulikuwa na Gechoi akatupatia 300,000. Twende tukafanya kazi Gikomba. Tukanunua viatu pale Gikomba 1998. Tukafungua magonia ingine na ingine na ingine, magonia kama 40 tukasiweka pale. Alafu zingine tukaanza kwenda kuchukua mboga pande wa Nanyuki, tukileta hapa Thika. Imagine, wacha nikuambie, nyota yako ikiibiwa hakuna kitu unaweza fanya. Ukipelekwa huko hakuna kitu unaweza pata. Wacha nikwambie the truth. Sisi tunaacha mboga inatoka Thika 50 shillings. 50 shillings. Siku ile kulikuwa na kiangazi sana. Mombasa ilikuwa inatoka 70 na 100. Sisi kuingia kwa soko hivi, gari yetu kuingia hivi, unasikia mboga zimeanguka, mboga zimeanguka. Ile mboga mmenunua 20 unasikia ni shilingi 10.
Maskini.
Tunaenda hasara mara mbili. I'm telling you.
Maskini.
Shetani akitaka kukuangamiza atakuangamiza. Lakini ukijua siri leo, ujue mahali baraka yako imewekwa, tunaenda kuingoa.
Ndio. Yes.
Kuingoa.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tumepatiwa uwezo na mamlaka.
Ndio.
Na ndio Biblia inasema Yesu wakati alikufa alienda kuzimu, akanyang'anya shetani kifunguo ya kuzimu.
Ndio. Hallelujah.
Hata sisi tumepatiwa funguo leo.
Ndio.
Na tunaitisha kifunguo ya baraka zetu.
Yes.
Tunaitisha baraka zetu.
Yes.
Tunaitisha uponyaji wetu.
Yes.
Tunaitisha magari zetu.
Yes.
Tunaitisha biashara zetu.
Yes.
Alafu kwa Roho Mtakatifu, by the power of the Holy Spirit, and the precious blood of Jesus Christ, tunafunga hiyo mlango ya kuzimu.
Yes. Yes.
Na tunatangazia shetani, from now, no more, no more, no more.
Ndio. Yes. No more. No more. No more. Jesus name.
Hata kama huko umeolewa, unachukua kifunguo ya imani.
Yes. Yes.
Unasema kupitia kwa damu ya mwana kondoo na kupitia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na malaika wa mbinguni, nimefungua ndoa yako, nimefungua biashara yako.
Yes. Ndio. Ndio. Nimefungua. Hallelujah.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Hallelujah!
Hallelujah.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako, ninawashiria nguvu zako na uwezo wako juu ya watoto wako Mfalme, ukawakomboa, ukawaponya, ukawakomboa Mfalme, ukawatenganisha na nguvu zote za giza, maroho ya majini, maroho ya devil worship na kila magonjwa ikafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea taifa letu la Kenya Baba, ukaponya Baba, ukaionekania, kwa sababu ni Mungu naweza na hakuna mwingine kama Jehova, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Bye bye. Amen.